Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.
Karibu tena katika Ngenga za Wananchi. Bado tuko hapa Chuo Kikuu Ardhi, tuko na vijana, tunazungumzia kama kizazi hiki kimepotoka zaidi ama la. Kipindi kilichopita vijana walisema ya kwamba kuna baadhi waliosema hiki kizazi hakijapotoka kwa sababu hakuna jipya chini ya jua, yanayotokea yalishawahi kutokea. Wengine wanaona kwamba kizazi hiki bwana, huenda kinahitaji kuwahiwa, wanakwambia tukikiwahi kitapona. Vijana wanaendelea kusema nini kuhusiana na kizazi hiki? Mimi ni Samson Shaz, karibu tuendelee kuwasikiliza.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.
Hata kama wazazi wako bize vipi, lazima wanapata muda wa kuongea na watoto wao. Na ukiangalia sasa hivi watoto wengi wapo kwenye mashule ya mabodi. Hata kama mtoto anasoma shule ya serikali yuko day, ataenda asubuhi anarudi jioni. Ina maana unataka kuniambia ule muda maybe anakaa shuleni kuanzia saa 1 mpaka saa 10, walimu watamfundisha tabia mbaya? Hapana. Lakini jamii inayotuzunguka, watu wanaotuzunguka, sio kwamba dhamani ya kukuwa na makundi, makundi yalikuwepo kwa sababu hakuna kipya chini ya jua, yani hakuna ambacho tutakifanya ambacho hakijai kufanyika. Yote yameshafanyika, tunachokifanya sisi ni kama marudio tu. Sema ni vile vile ulimwengu wa sasa hivi upo kwenye mitandao, kila kitu ni mitandaoni. Ukiangalia kesi nyingi zinazoripotiwa zinaanzia mitandaoni, mtu anarekodi video anapost, anatafuta msaada mtandaoni, na kweli ukiangalia watu wanapata misaada kupitia mitandao. Lakini pia changamoto tulizonazo sasa hivi sisi wanazokuwa nazo watu wa zamani. Sasa hivi tunakabiliwa na mfumuko wa bei, changamoto ya ajira, mawazo, vitu hivyo yaani vinasababisha mtu aonekana, mtu unakuta ana stress, mtu ana mawazo, akiangalia vitu vimepanda bei, mafuta yamepanda bei, nauli zimepanda, yani kila kitu kipo juu, akiangalia hana ajira, atafanya nini? Kwa hiyo zile stress zinampelekea mtu
Anapiga matukio.
anafanya matukio, maybe anahisi ndo atapata afueni. Mtu anaweza akaenda akalewa, na mtu akishalewa ina maana anakuwa out of control, akili yake anakuwa high control yeye. Lakini kilichopelekea yeye kulewa ni nini? Mawazo, ajira hamna.
Nikukatisha samani Cecilia, hapo hapo kuna wanafunzi wa chuo pia matukio nayo yanafanya mpaka watu wajiuliza hivi ni wasomi ama la. Kuna wadada walituhumiwa kumpiga dada mwenzao huku mwenzao anarekodi video, nadhani nakumbuka ile tukio ikaenda viral, wakadakwa wale madada.
Nakumbuka.
Mambo sasa hivi yamekuwa sio mambo ya mahakama na nini na masomo yanakuwa yanayumba. Hao ni wanawake pia bado washikilia msimamo wao kwamba hiki kizazi kwa kweli
Bado niko pale pale, sio kwamba kizazi cha zamani hakikuwa kinapigania, maana wale walipigana kwa sababu ya mwanaume.
anatetea wanawake wenzake
Sio kwamba kizazi cha zamani kilikuwa hakigombanii wanaume, lakini kwamba aibu ilikuwa inafichwa, hawaposti mitandaoni.
wanaume.
Sasa hivi ni kwa sababu zinapostiwa mitandaoni, inakuwa ni rahisi kwa watu wengi kuona kwa wakati mmoja. Zamani hata kama ilikuwa ni wanajua na wanajua tu maybe eneo la kijiji au eneo la kata, mtaa fulani, watu wengine hawajui. Lakini sasa hivi tukio linatokea Dar es Salaam, lakini mtu wa Arusha, Kilimanjaro taarifa anayo. Hata uone hata mtu wa Dar taarifa hajaiona, ni kwa sababu ya mitandao. Kwa sababu unajua utandawazi umekuja kufanya dunia inaonekana kama kijiji. Kitu kinatokea hapa sasa hivi, lakini just ndani ya dakika 5 unaweza kukuta kishasambaa. Kama ni mtu kukamatwa ameshakamatwa. Msimamo wangu ni pale pale, sio kwamba kizazi cha sasa hivi hakina maadili, hapana. Ni kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu wa mitandao. Zamani walikuwa wanaficha aibu ya familia, wazazi wanaificha, wazee wanaificha, lakini sasa hivi huwezi ukaficha aibu, mitandao ipo, watu wanaposti. Mzazi unaweza ukasema usiposti, lakini watu wataposti tu.
Nitarejea kwako. Asante sana. Mpe mkuu hapa. Karibu sana.
Asante. Kwa majina anaitwa Elia Joseph Maziku, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Ardhi, shahada ya usimamizi majengo na mali. Mimi naweza nikasema kulingana na hii hoja, ni kweli wana vijana tunapitia changamoto sana, tunaonekana ni kizazi ambacho kimeporomoka kwa maadili kwa sababu zifuatazo. Mimi naweza nikasema sababu ya kwanza ya msingi ni kupungua kwa malezi ya wazazi, si ndio? Kwa sababu tukitrace miaka ya nyuma ni kwamba wazazi walikuwa wako bega kwa bega na vijana wao, kwamba yani katika malezi ya mtoto anakuwa na mchango mkubwa. Sasa ukizingatia kwa sasa hivi inaonekana wazazi wako bize sana katika shughuli za kutafuta kipato. Sasa katika harakati zao za kujikwamua kimaisha, unakuta wanapata muda mchache sana wa kukaa na watoto wao na kuwaelekeza Tabia zilizo njema na kuwaelekeza bwana, hiki ni sahihi, hiki sio sawa. Sasa hile inapelekea vijana wengi mpaka sasa hivi kwa umri tuliofikia tunakuwa tunaonekana tuna poromoka kwa maadili. Ndio.
Na sasa kuna mambo mpaka yanatokea kwenu nyinyi wasomi. Umeona juzi kuna kesi imemhusu msomi mmoja wa chuo, dawa za kulevya, kapata hukumu mbaya kabisa, hukumu ya maisha. Sasa kuna matukio kama hapo wanafunzi nilikuwa namwambia Cecilia, japo anawalinda wadogo zake wa kike, asema bwana, mambo ya gombania wanaume hata zamani alikuwepo.
Ndio.
Vijana sasa hivi wafanya mauaji, kuna kijana akaua baba yake na babu yake, tumeripoti hapa juzi kati. Kwa maana kwamba unataka kusema hiki kizazi bwana ni balaa.
Kwa mimi, kwa maoni yangu ni kwamba hiki kizazi ni kweli ni balaa, kwa sababu naweza nikasema kitu kingine kinachochangia ni shinikizo la marika, yani I mean peer pressure, kwa sababu vijana wengi tunafanya vitu kulingana na wengine wanavyofanya, kwamba nikimtazama mtu fulani anafanya kitu fulani nahisi nikifanya kama yeye na mimi nitakubalika, yani tutakuwa pamoja. Sasa ile kitu huwezi jua kwa namna moja ama nyingine inakuharibu vipi. Sasa unakuta mtu anatumia madawa ya kulevya, lakini umeona anatumia na mimi nikitumia itakuwaje? Labda na mimi naweza nikawa mjanja au vipi nikaonekana mtoto wa mjini. Sasa ile unakuta unapotumia sasa ndio unazidi kukuharibu. Ndio.
Elia, unaonekana hata pombe unywi. Ni kweli?
Kwa kweli sio mtumiaji.
Sio mtumiaji.
Ndio.
Nini kimekufanya umekwepa baadhi ya vitu ambavyo vinasumbua vijana sasa hivi?
Okay, kimsingi mimi ambacho kimefanya nimekwepa, kwanza inaanzia ndani mimi mwenyewe. Yaani mimi kama mimi, yani kuna ile hofu nilionayo kwamba nikifanya hiki kitu, kwa sababu sijawahi kujaribu, unajua. Hasa kitu kama hujawahi kukifanya na ukawa una hofu ya kile kitu. Kwa hata ile courage ya kusema nikifanya nini inakuwa inaniwia ugumu. Kwa hiyo hiyo ndio kimenifanya niepuke kabisa.
Kwa hiyo hunywi pombe, huvuti sigara wala shisha.
Ndio. Situmii hivyo vitu.
Starehe yako ni nini sasa?
Starehe yangu ni mpira tu, kusikiliza muziki.
Cheka wale wanavyocheka kule. Mnacheka nini? Kwa nini mtu asiyekunywa lazima awe na nani eh? Kwa starehe yako kama World Cup kama sasa hivi una enjoy music nini fresh.
Yeah, of course kama na enjoy sana. Yeah, ndio vitu vyangu.
Lakini upo katika kizazi ambacho unahisi kabisa hiki kuna jambo gani linahitajika au maji yashamwagika?
Naweza kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ni kwamba kwanza kianzie ndani kwetu sisi wenyewe vijana, kwamba mimi kama kijana ili niishi katika maisha ambayo yamenyooka, ni kwamba nisije nikapotoka na maisha ya sasa, ni kwamba inabidi nianzie mimi mwenyewe ndani, kwamba nipate labda mtu ambaye ni mshauri, ambaye atakuwa ni mfano wa kuigwa, kwamba ni mtu fulani namtazama, yeye ndo kama kioo kwangu, yeye ndo atakuwa mshauri. Inapotokea kwamba nina changamoto, naweza nikamface, bwana, ndugu yangu, mimi nina ABC hivi na hivi, je, unanishaurije? Unajua kupata mshauri ile inasaidia kidogo baadhi ya vitu kuviepuka, lakini kutokuwa na mshauri ndo kunapelekea vijana wengi tunapotea. Ndio.
Sawa sawa bwana. Huyu ni Elia na naendelea kuzungumza na vijana hapa kuhusiana na ishu ya hiki kizazi tulichonacho sasa hivi. Kwa mtazamo wa vijana, ni kizazi ambacho huenda kimepotoka zaidi kutokana na matukio ama labda ya mambo yalikuwepo. Vijana tusikilizane, tuone namna gani ya kufanya. Na kwa taarifa yako hapa tuna vijana ambao hawajawahi kunywa pombe, hawajawahi kuvuta sigara, hawajawahi shisha, hata hicho unachokiwaza kichwani pia hawajawahi. Nao hapa hao vijana. Wewe endelea tu kuwatazama tazama. Karibu sana
Asante ndugu mtazamaji, mtangazaji.
mtangazaji, mtazamaji. Mtazamaji pia, mtazamaji mpe asante.
Pia ni sahihi. Kwa majina naitwa Venance Chesco Magelanga, ni mwanafunzi kutokea Chuo Kikuu Ardhi nikisomea shahada ya usimamizi majenzi. Kwa mtazamo wangu si sahihi moja kwa moja kusema kwamba kizazi cha sasa kimeharibika kuzidi kizazi cha zamani, kwani mazingira ya sasa yamebadilika kutoka mazingira tukilinganisha mazingira ya zamani, mfumo wa maisha umebadilika, teknolojia pia imebadilika. Kwa hiyo tukiangalia hivyo vitu vyote hivyo pia vinasababisha hata mtazamo wa maadili pia kubadilika. Inabidi tukubaliane na hilo swala kwanza. Na katika kusema hivyo, naenda moja kwa moja kwenye point. Kizazi cha sasa sio kwamba kimeharibika kulinganisha na kizazi cha zamani, hapana. Yaani moja kwa moja Huwezi ukajaji kwamba kimeharibika. Lakini sasa hivi kama alivyosema Madam Cecilia kwamba sasa hivi kuna ongezeko la teknolojia, na tukiongelea kuhusu ongezeko la teknolojia tunasema kwamba zamani ilikuwa ni rahisi tukio kufanyika lakini lisijulikane katika jamii nzima, tofauti na sasa. Sasa tukio likifanyika, mfano hapa Chuo Kikuu Ardhi, ni sekunde moja tu na kuhakikishia limeshasambaa Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima na hata dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo kama ni tukio la kimaadili kuporomoka, ni rahisi sana kwamba kwa mtu kujaji kwamba hichi kizazi ni kweli kimeporomoka, ambapo hiko kitu si sahihi. Kizazi cha sasa tukubaliane kwamba ndicho kizazi ambacho kinajifunza kwa haraka sana, ndicho kizazi ambacho kinasaidia jamii yetu kwa kutoa suluhu ya matatizo mengi, na ni kizazi ambacho kinakuwa na kinaleta ushindani pia hata wa kitaifa. Tunaona kwamba nchi yetu sasa hivi inapata mafanikio kupitia vijana. Vijana wanakuwa wakitoa mawazo yao mbalimbali ambayo yanatumika na serikali, ambayo mawazo pia yanasaidia kuleta maendeleo ya kijamii. Kwa hiyo sio kwamba kizazi kwamba kimeharibika, hapana.
Lakini unakubali kwamba hiki ni kizazi ambacho wazazi wako bize kuliko zamani. Vijana walikuwa wanakalishwa jando, unyago. Sasa hivi mnapeleka hospitali tu, mnatoka huko na mabandeji. Zamani watu walikuwa wanafundwa, sasa hivi watu hawafundwi. Ukikuta mtu kama huyo hanywi pombe kajifunza, yani yeye ni binafsi, yani Mungu wake kamshukia, ama avuti sigara. Unakubaliana sasa? Na pia kama unakubaliana wazazi wako bize na nje ya hiki kizazi, unasemaje hiki kizazi kiko salama kuliko cha zamani?
Aha, asante. Sasa tunarejea pale pale. Mfumo wa maisha wa sasa umebadilika. Mfumo wa maisha umebadilika. Sasa hivi mzazi anahitajika kufanya biashara moja au zaidi hata ya moja ili kukidhi mahitaji ya familia yake. Sijui inaeleweka hapo? Na kwamba vijana wa sasa hivi, zamani watu walikuwa wanakunywa, na hata tunaweza tukasema kwamba tunawaona wazee kabisa ambao umri umeshaenda, lakini wanafanya vitu ambavyo ni vya ovyo. Wao ndo ambao wanaongoza katika kuharibu vijana. Kwani tunasemaje? Wazee wa zamani baadhi sio kwamba wamepitwa na muda, bali ni kwamba muda ndo umewakuta mahali pake. Naweza nikasema hivyo kwamba muda ndo umewakuta mambo yako moto.
Okay.
Ehe.
Wanasema muhuni wa zamani kazeeka.
Hehe.
Okay.
Ng'ombe azeeki maini.
Okay.
Ng'ombe azeeki maini.
Kwa hiyo wewe una defend watu wa sasa hivi katika kipindi ambacho wazazi wao wako nao mbali. Ni hapo unanichanganya kwa sababu unajua mzazi ndiye ambaye anatoa Mchome hapa amesema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sasa wewe haujalelewa unakuwa vipi? Maana hapo katikati kukutana na watu ukilose direction umeisha.
Sasa nikirejea katika elimu ambayo tunapewa madarasani kwenye life skills, ni kwamba sio mzazi peke yake ambaye anawajibika katika kumlea mtoto. Japokuwa malezi yanaanzia katika ngazi ya familia, ni katika malezi ya mtoto au malezi ya kijana tangia akiwa angali mdogo, malezi yanaanzia kwenye familia, sawa, mzazi yuko bize. Malezi yanakuja katika ngazi ya jamii, kwamba jamii inawalea vipi vijana wa jamii husika, kwamba je, wanawapa fursa mbalimbali, wanawashughulisha katika kazi za kijamii na vitu kama hivyo. Malezi yanakuja katika ngazi ya kidini. Kuna mchangia mada amesema kwamba yeye amejifunza kupitia dini, dini imemshape, amejifunza. Kwa hiyo malezi yanakuja
Bila hawa wazazi utaendaje kanisani, msikitini utaendaje?
sasa. Tunakuja mpeleke mwanao shule.
Wazazi ambao wako mbali wamesema wanafanya biashara.
Sasa hivi elimu ni bure
Shule kamfundishe maadili freshi.
shule.
Kule shuleni maafisa ustawi wanakuambia ukipita kuna ukifanya ukaguzi kuna watoto wanafanyiwa mambo sio.
Sasa Ukisema kwamba ukipita unasema kwamba unafanya mambo sio, kama afisa ustawi anasema kama anapita shule anaona watu wanafanya mambo sio, nani wa kumshape huyo kijana?
Wazazi ambao wanasema wako bize.
Hapana, jukumu la malezi sio mzazi pekee.
Ngenga, ngenga za wananchi.
Kwa leo tumeishia hapa, tutaendelea tena pale ambapo tumeishia. Hapa ambapo leo umesikia pameishia, kuna party itaendelea. Mimi ni Samson Charles. Kipindi kijacho kitakwenda kuangazia haya haya masuala ya maadili. Kama ulivyosikia vijana bado wanasema ya kwamba hiki kizazi sio kwamba kimepotoka sana. Wengine wanasema kimepotoka, kinahitaji kuwahiwa. Kuna jambo ambalo vijana hawa ambao ni wasomi wa vyuo vikuu wanaendelea kuzungumza na kutoa ushauri ili tuwe na kizazi chenye maadili. Tutakutana tena wakati mwingine.
Ngenga, ngenga za wananchi.
Babu G kutoka.
Na wewe miezi 3.
Niko sahihi, siko sahihi?
Hapana, uko sahihi kwenye hiyo
Sasa iko hivi,
Ehe, ndio.
nitakataa.
yani kwenye
Ngoja kwanza. Niko sahihi, siko sahihi?
We sisi tuko watu tuko kwenye ndoa na mbona sio miezi 3 bwana, hamna, wewe utakuwa una upungufu.
Ehe. Iko hivi vipi? Ehe, ndio.
sasa iko hivi, ishu ya tendo iko nyeti sana, ndio maana huwa inashauriwa sana connection ya mke na mume iwepo ya kutosha.
Eh.
Lakini pia kila mtu awe na shauku na mwenzake. Sasa shauku, kila mtu akishakuwa na shauku na mwenzake haitakuwa shida.
Na mwenzie, sawa sawa.
Lakini pili, mazingira pia yanachangia, mazingira ambayo mnatumia kushiriki hilo tendo.
Mazingira kivipi?
Kukutana.
Tunajua una pilika pilika nyingi sasa.
Ndugu zangu, kama rais halali, wewe usingizi unautoa wapi?
Tunajua una pilika pilika nyingi sasa.
Tukirudi kwenye utambuzi, kabla mtoto hajaonyesha ile hali ya kuletwa kwa wataalam, mzazi atatambuaje sasa hapo, yani dalili kwamba mtoto wake yupo kwenye hatari ya kupata saratani ya macho?
Ya, ni swali zuri ndugu mtangazaji. Dalili ya mwanzo kabisa ambayo inaweza ikatokea kwa mtoto ni pale ambako mtoto macho yake wakati wa usiku huwa yanawaka kama macho ya paka. Ama unapopiga picha pengine kwenye familia ukaona mtoto fulani kuna kwenye jicho lake kuna kadoti fulani kametokea chekundu ukilinganisha na macho ya watu wengine.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ni dalili ya mwanzo kabisa. Dalili ya pili, unaweza ukaona kama kuna kaweupe fulani kwenye jicho ambacho kinaweza kikafanana na mtoto wa jicho, lakini sio mtoto wa jicho. Kwa hiyo hizi dalili mbili za mwanzo ni muhimu mzazi kuweza kuzigundua na kutafuta ushauri.
Naam.
Pia inawezekana ukakuta mtoto ana dalili ya kengeza. Hiyo pia ni miongoni mwa dalili za mwanzo.
Sasa watoto pia wana ile tabia, wana tabia ya kuchezesha macho. Mzazi atatofautishaje? Yaani kuna mtoto anachezesha macho, ukimwangalia unaweza ukasema mwanao anakengeza, kumbe tu anafanya michezo ya kitoto.
Sawa. Kengeza nafikiri ndugu mtangazaji inatambulika ni jicho ambalo unapomtazama mtu unaona macho yale mawili, kuna moja linakutazama, lakini kuna lingine aidha litatazama nje pembeni ama litatazama kwa ndani.
Ndio. Kama inaangalia
Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kengeza. Ndio.
Oh. Kwa dalili hizo mzazi akiziona itoshe yeye kumpa ishara kwamba mtoto wake macho yake hayako sawia na ampeleke kituo cha afya.
Sahihi kabisa.
Tofauti na hizo.
Tofauti na hizo sasa, sababu zingine ni zile ambazo ugonjwa umeshafika kwenye hatua kubwa zaidi. Na mtoto anaweza akapata shida ya presha ya macho. Macho yanaweza yakawa mekundu kuliko kawaida, na kila dalili zinavyoendelea kutaanza sasa kuonyesha uvimbe ama lile jicho kuanza kutokeza kwa nje.
Tunajua una pilika pilika nyingi sasa.
Kwenye the interview wakati huo nikikukumbusha kwamba michuano ya kombe la dunia wakati inaendelea mwaka huu, basi limekuja na ushindani wa hali ya juu na kuna timu ambazo wengi hatukuzitegemea kama zitatenda makubwa au zitakuwa wababe kwenye michuano hiyo na zimefanya hivyo, huku mataifa makubwa pia yakipambana kuandika historia.
Kabisa.
Hatua ya robo fainali ndio inaendelea kwa sasa na mechi mbalimbali zinaendelea. Kumbuka michuano hii inafanyika kule Marekani.